Nimekutana na Kiredio bwana kwenye tamasha hili hapa la Sanaa Blast Festival 2023 bro, inakuwaje?
Kama kawaida.
Nyama.
Unyama ni mwingi.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Umekuwa ni miongoni mwa ambao umefika hapa leo. Vipi mapokezi yako kwa show imekuwaje?
Kikweli mimi sijaja kuperform, nimekuja kwa support ndugu zangu akina Ndutu. Na mimi nilikuwa nimekuja kuchukua tu content ya kuongea na wanafunzi. Yeah. Leo sijaja kuperform.
Performance ambazo zimepita labda unazionaje?
Performance ambazo zimepita mwanzoni mwanzoni wakati nafika, unajua kuna zile performance ambazo zinasukumwaga mwanzoni. Zilikuwa za kawaida.
Za kuamsha amsha.
Yeah, wakaanza watu wa dancing, wakaingia watu wa kuimba, vibe ikawa kubwa. Wameingia comedian hapo wametisha vibaya mno, wamewasha matochi juu.
Unyama.
Unyama umekuwa ni mwingi mpaka sasa hivi unaona wamechangamka changamka, vitu vinaendelea.
Bwana wewe ni comedian lakini leo sitaki kugusa sana kwenye mambo ya comedy. Unajua unapenda mpira, unafuatilia hata kama sio sana lakini Simba na Yanga unazijua kwa kiasi chake.
Simba na Yanga
Saido Ntibazonkiza pamoja na Mayele leo ilikuwa ni mechi zinaendelea. Kila mmoja na magoli 17. Kwa upeo wako unadhani nani apewe kiatu?
Nimelifuatilia hili jambo. Aza boss Manara amepost kwamba wanaweza wakapewa wote. Sasa inategemea kama TFF walikuwa wana huo mpango. Unajua TFF washaandaa tuzo zote na kiatu wanacho kimoja. Kwa hiyo wenyewe wanakaa kwamba hii hasara hii.
Kuna jambo limetokea.
Hizo sasa watafute ka kanuni kapya ili wampe mmoja kile kiatu au waingie hasara kingine usiku wa leo kitengenezwe. Ambacho kitakachotengenezwa usiku wa leo kitakuwa ni fake sasa. Kitakuwa sio imara kama hichi ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo
Kwa kawaida hicho ambacho kinatengenezwa sasa hivi, tumpe Ntibazonkiza, tumpe Mayele.
Sasa kwa sababu sio imara tunaweza kumpa Mayele. Kwa sababu Mayele si unajua ana tayari ana kombe, ana ubingwa.
Mayele.
Kwa hiyo anaweza akawa anaangalia ubingwa anafurahia hichi kiatu nampa kama nyongeza. Huyu Saido inabidi apewe kile imara kwa sababu Saido hana chochote zaidi ya kiatu. Na hicho kiatu sio cha kwake yani mwenyewe. Watu wa Simba wote wanataka wapige nacho picha wakione. Kwa hiyo akipewa kile ambacho sio imara itakuwa ni uongo. Apewe kile imara kizunguke Msimbazi ndio cha kujivunia Simba sasa hivi kiatu basi.
Matarajio ya watu ilikuwa ni tofauti kidogo. Ntibazonkiza alikuwa na magoli 10. Mayele alikuwa tayari ametangulia 15. Akapiga goli 5 kwenye mechi ambayo imekuja.
Tano.
Spidi yake unaionaje msimu ujao?
Yaani Saido bwana, yani Saido yule yani kimwana kiuhalisia tukiweka kwenye maisha haya ndio wale wanaume ambao akigusa mara moja mimba. Yaani msimu ujao nahisi jamaa anaweza akaa yuko vizuri zaidi kwa sababu sifuatilii sana, lakini kama na kumbukumbu nzuri kuna mechi za mwanzo za Simba kucheza nyingi tofauti na Mayele. Kwa hiyo jamaa, yani mimi mwenyewe nimekuwa surprised. Zile goli 5 nilikuwa surprised sana. Na Mayele nilikuwa na uhakika. Mayele kwenye mechi ya mwisho alikuwa either wasimpange. Lakini akaona wewe mpumbavu nenda kacheze.
Huyu jamaa tayari ameshakichafua.
Huyu jamaa ashakichafua na unaona Mayele amepata goli, Saido akapata magoli mawili. Ligi imeisha vizuri, tumeenjoy.
Tukija kidogo kwenye comedy hapo kwa upande wako sasa hivi maendeleo yapoje?
Namshukuru Mungu aisee. Wewe mwenyewe unajua tumepambana, tumekutana zamani kwenye matuzo ulikuwa unachekesha.
Kula tano kwanza
Huyu jamaa alikuwa anachekesha, unajua ni vitu vya ajabu.
kipindi hicho cha kujitafuta.
Alikuwa anachekesha, tumekutana kwenye matuzo tofauti tofauti. Kipindi kile na kipindi hichi bana mambo yamebadilika. Mimi nimepambana na audience ya wanafunzi wa vyuo, sasa hivi nimekubali na deal na wanawake tu wa vyuo. Kwenye show zangu na deal na wanawake, naita wanawake. Sasa ukishajua wanawake hapo, wewe mwanaume utachagua uje au usije. Hilo ni la wanawake unajua bana, wanawake ni rahisi sana kusupport.
Wanawake na content sana sasa.
Hata mwanamke akiona clip ikimchekesha, anaipost status anamtumia na shoga yake. Lakini mwanaume akiona clip
Anaweza akacheka bado asipost.
ya dogo mjinga sana. Anaendelea na mambo yake mengine. Twadili na wanawake kwa sababu wanamsupport.
Vipi hao wanawake unaadili nao tu au kuna kitu kingine kinaongezeka, madem nini sana au una mke sasa hivi?
Mademu alikuwa sana. Sema sasa hivi sasa nimeshikiliwa kwenye na mpenzi mmoja. Yaani mwanangu mademu
Una mtoto wa watu au unataka kupotea kama Mbosso?
na mtoto wako amenipoteza tangu Januari, mahusiano yetu yamefikisha mwezi wa 6 sasa hivi.
Bwana fresh sana, kila laheri katika mambo ambayo yanakuja hapo. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga pamoja na Simba.
Bana, mashabiki wa Yanga pamoja na Simba niwaambie tu mimi ni mshabiki wa Lionel Messi. Tunamtoa Messi Miami, tunamleta Simba. Tukishamleta Simba, tutamtoa kwa mkopo arudi Miami. Imedi aje tu.
Uhakika.
Uhakika. Simba na Yanga tukutane msimu ujao.
Ujao. Manara TV unawaambiaje?
Bana, Manara TV, Manara TV kwanza wana surprise watu bwana. Mimi mwenyewe naanza kuifuatilia Manara TV kwa ukaribu. Content zinaenda, vitu vinaenda mjini, mnajitokeza kwenye shughuli kama hii hapa. Mimi kiukweli nimekuja hapa sijaona media ambazo zinaonekana ni kubwa au zina viewers na nini.
Mnagusa kila engo.
Yenyewe mnagusa kila engo. Hadi kwa wanafunzi mko bwana, kwa wanachuo. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi wa chuo chochote, fuatilia Manara TV. Kuna siku utamwona mpenzi wako anahojiwa huku. Atakukataa vibaya. Uhakika.
Bwana fresh sana.
Pamoja.